Linaona kisafi ndani ya kitu kichafu. Cha kwanza, Mungu anataka tuone kama jinsi Mungu anavyoona. Tukiona kama jinsi Mungu anavyoona, tumwambie Mungu macho yetu yakatiwa nuru, tukaona jinsi kama Mungu anavyoangalia. Tunaona kitu kichafu, lakini Mungu anaona kitu ni kisafi. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba kitu kichafu, kwa kawaida kwa kibinadamu unaweza kumuona mtu jinsi alivyo kawaida, ukamuona kwamba ni mchafu, lakini bado Mungu anamuona kwamba huyu ni mtu mzuri na ni mtu sio wa kawaida. Tunamzungumzia huyu mtu ambaye anaitwa Sauli. Alikuwa akiitwa Sauli kwa wakati ule, lakini anaitwa Paulo. Sauli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mchafu sana kwa kawaida kabisa, kwa appearance ya mtu ambavyo alikuwa anaonekana. Alikuwa anaonekana ni mtu mchafu, ni mtu muuaji. Ni mtu ambaye alikuwa akienda akichukua barua ili kwenda kutesa kanisa la Mungu na kuwatesa wanafunzi wa Mungu ili tu afaidike tu kwa mambo yake yeye mwenyewe. Lakini Biblia inasema siku moja alipoamua kwenda Damascus, kabla hajaingia Damascus, Mungu alisema naye akiwa anaelekea kule. Akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi. Kwa sababu gani? Ule muda sasa wa kufanya yale mabaya ambayo alikuwa anayafanya, yale matukio machafu aliyokuwa anayafanya, ina maana kwamba alikuwa anafika kikomo. Ndio maana Mungu alimuuliza akamwambia, Sauli, Sauli, unaniuzi. Na akasema, wewe ni nani Bwana? Biblia inasema kwamba akapigwa, ina maana akawa kipofu, hakuweza kuona tena. Lakini Mungu akaruhusu huyu mtu aingie ili aweze kupata msaada zaidi. Tutasoma hapa Sairini kwenye kitabu cha Matendo, Matendo hiyo 9 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Huyu mtu Mungu alimruhusu aingie ili apate cha kuelezwa ni nini ambacho anapaswa kufanya, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sasa anamuuzi Mungu, anamkosea Mungu kwa matukio makubwa. Na nikasoma Biblia inasema kwamba hata mavazi ya Stefano aliyachukua na akayauza Pastor Irene. Nikajua kwamba huyu mtu kumbe alikuwa ni mtu ambaye ni mnyang'anyaji, ni mtu muuaji, hakupenda kila ambacho Mungu alitaka kihubiriwe kwa wakati ule. Karibu some Pastor Irene.
Asante. Nitasoma. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Ndiyo.
Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba.
Ndiyo.
Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Mpaka ngapi?
Ndiyo. Mpaka 15.
Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakutiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukuaye jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Tazama huyu mtu, yani ana kibali kabisa cha kwenda kuua. Nabii nasema alipokanyaga mahali pale Damascus hakwenda kwa jambo jema. Na Anania tayari alikwisha kusikia habari za mtu huyu kwamba huyu mtu huwa anakwenda mahali kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuteketeza. Maana ndicho ilivyo kazi ya shetani, huwa ni kuua, kuharibu, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo alienda ili kuharibu hilo kanisa la Mungu. Anania, Biblia inasema akaanza kubishana na Mungu. Maswali akaanza kubishana na Mungu kwamba Mungu, unaelewa kabisa huyu mtu kwanza ana kibali. Ana amri ambayo amepewa ili kuja kuharibu kanisa la Mungu, ili kuja kuharibu watu wako. Lakini Mungu anamwambia nenda Anania, kwa sababu huyu mtu kwa kuwa ni kwamba alichonacho ni kichafu, lakini mimi naona kitu ni kisafi ndani yake. Akamwambia nenda kamwekee mikono, kwa kuwa yeye ni chombo teule cha Bwana. Haleluya. Kumbe Mungu, kumbe kuna wakati sisi wanadamu tunakuona ni mchafu, tunakuona ueleweki kwa sababu ile vazi ambalo umelivaa nje, lakini ndani Mungu anakuona wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Anania, Mungu anamsisitiza nenda ukamwekee mikono, kwa sababu huyu mtu sio kawaida. Hebu angalia sema kwamba lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo teule kwangu, ili kichukue jina langu mbele ya mataifa.
Ina maana kwamba huyu mtu alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kwa watu kufunguliwa kwa ajili yake, lakini Anania hakujua. Hata mimi na wewe Pastor Irene tukujua, kwa sababu unapokuwa unasoma Biblia huwezi kumjua huyu mtu ni wa namna gani.
Ni kweli.
Biblia inasema kwamba tuone kama Mungu anavyoona, ila inahitajika nini? Jicho la rohoni. Karibu Pastor Irene.
Asante. Tunaona kwamba Mungu huwa haangalii historia.
Angalia historia.
Tunaona kwamba kama angelikuwa Mungu anaangalia historia, angeliangalia historia ya Sauli. Maana Sauli alikuwa ni muuaji, alifanya mambo machafu.
Kabisa.
Yeye Mungu huwa anaangalia mwanzo tangu, angalia mwisho tangu mwanzo wa mtu.
Amina.
Haangalii historia ya mtu kwamba alifanya nini, alikosea nini. Yeye huwa anaangalia mwisho tu kwamba ana kitu gani. Ndio maana alisema huyu ni mtu anabeba chombo, ni chombo changu.
Tangu tumbo tele.
Kwa hiyo Mungu huwa haangalii kama wanadamu. Unajua wanadamu huwa tunaangalia historia.
Angalia historia.
Tunaangalia historia ya mtu, huyu mtu yuko hivi, halafu tunamtabiria kwamba atakuja awe hivi. Tunamtabiria mabaya kwa sababu ni mwizi, atakuja auawe, ni jambazi.
Atakuja uwawe.
Hatuna utabiri mzuri kwa mtu kwamba huyu mtu ni jambazi sasa hivi, lakini Mungu atamsaidia baadaye, ataacha nini?
Ujambazi ataacha.
Hapana, huwa hatuna hivyo. Sisi tulicho nacho ni kwamba huyu mtu ni jambazi, lakini matokeo yake atakuja kuuawa, atakuja aibe, achomwe moto.
Hatuna. Atakuja aibe vibaya. Achoma moto.
Ndicho ambacho huwa tunatabiri sisi wanadamu, lakini Mungu huwa anauangalia mwisho wa mtu, jicho lake linaona mwisho.
Wanadamu. Anaangalia mwisho.
Inawezekana akawa ni mchafu sana kama alivyo Sauli alivyokuwa mchafu, alivyokuwa muuaji, lakini Mungu alichokiangalia akajua, anajua kabisa huyu ni mtu wangu.
Sauli
Akamwambia Anania, usiseme hivyo, maana Anania akasema hivi, huyu tunamfahamu, tunajua habari zake, tunajua kwamba huyu mtu alikuwa anaua.
Ndio. Ndio.
Akamwambia hapana. Yaani Mungu hakumbuki yale ya nyuma, haangalii ile historia ya nyuma.
Na kabisa.
Anachoangalia ni kile ambacho umekibeba, umebeba nini.
Umebeba nini?
Pamoja kwamba wewe unaonekana ni mchafu, lakini una nini cha kimungu ndani yako? Ndicho ambacho Mungu huwa anaangalia.
Lakini pale Pastor Irene, ina maana kwamba huyu Sauli anaitwa Paulo, ina maana kwamba aliomba kwanza yeye mwenyewe.
Aliomba
Alijuta. Alijutia kwanza.
baada ya Mungu kumuita.
Baada ya Mungu kumuita, akaona kama nimeweza sijaona siku tatu, hajala siku tatu.
Na hajaona, alikuwa kipofu
Biblia inasema kwamba hakula wala hakunywa siku ngapi? Siku tatu. Kumbe tunahitaji kunyenyekea mbele za Mungu.
kabisa. Halafu tuna kwamba tukiangalia kwamba jinsi wanadamu wanavyoangalia, tukiangalia hata kitabu kile cha Samueli wa kwanza 16:7 mpaka 11, tunaangalia kwamba nimesema wanadamu wanaangalia historia. Tukiangalia habari za Daudi. Daudi wakati ule Samueli anaitwa na Bwana, anamwambia nenda kwa nyumba ya Yese, kuna mfalme katika ile nyumba. Wakati anakwenda kule anamwambia Yese kwamba aite watoto wake. Yese hakumuita Daudi.
Hakumuita Daudi.
Daudi alikuwa anachunga, yuko machungani. Kwa sababu mzazi wake aliangalia historia, akaona hao wengine ni wanajeshi, hao wengine wana kazi kubwa, akaita wale ambao anawaona ni watu wenye kazi nzuri nzuri, wakaitwa. Lakini yule mwenye historia mbaya, mnyonge, mchungaji, mchunga kondoo, hakuitwa, hakuonekana.
Hakuonekana.
Hakuonekana. Kwa hiyo wakaitwa wale wakubwa.
Wakubwa wenye kazi zao.
Lakini Mungu akamwambia Samueli, akapita wale watoto wake. Walikuwa wanapita, akapita Eliabu. Samueli akamwona Eliabu, huyu ndiye anayefaa, huyu ndo anayeweza akafaa mahali hapa.
Yes.
Lakini Mungu akamwambia kwamba hapana, sie mimi siangalii kama ninyi mnavyoangalia.
Kabisa.
Kwa hiyo jicho la Mungu linaona zaidi, naona kitu gani kiko ndani.
Zaidi.
Kumbe Mungu alikuwa ameshamwandaa Daudi, akasema hamna watoto wengine. Samueli anauliza, akaambiwa yupo mmoja ambaye anachunga, akasema kamleteni, hatafanya chochote mpaka aje.
Kabisa.
Daudi akaletwa, Mungu akasema ndio huyu sasa. Unaona Pastor Edina?
Kabisa.
Kwa hiyo kumbe Mungu unaweza ukawa wewe ni yule Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, kumbe ana jina jingine ambalo anaitwa, Mungu anamjua kwa jina jingine. Ndugu zake wanamjua kwa jina la mchunga kondoo, lakini Mungu anamjua kwa jina la mfalme.
Jina jingine kabisa.
Jina jingine kabisa lenye heshima, lenye utukufu mwingine.
Lenye heshima, lenye utukufu.
Kwa hiyo unaweza ukawa una jina huko mitaani, wewe ni yaani umeugua mpaka wamekupa jina yule mgonjwa, jina lako limepotea. Umepewa jina yule mgonjwa.
Umebadilishiwa.
Umekuwa mwizi mpaka umeitwa yule mwizi. Hauna jina tena, jina limebadilishiwa jina, umeitwa yule mwizi. Lakini kumbe Mungu ana jina jipya kwa ajili yako. Mungu ana jina jipya.
Jina jipya.
Ana jina jipya kwa ajili yako. Wewe unaitwa mwizi, kumbe Mungu ana jina jipya, mtumishi wa Mungu. Kama Paulo alikuwa muuaji, lakini Mungu alikuwa na jina jipya kwa ajili yake.
Kabisa.
Alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ni nabii wa Mungu, mtume wa Mungu.
Kabisa.
Alikuwa ana jina jipya, jina jingine.
Jingine kabisa, jina jipya.
Kwa hiyo tusiwaangalie watu kwa jinsi tunavyowaona kwa hali ya kawaida. Tunapaswa tuangalie kwa jicho jingine kama jicho la Mungu linavyoona. Na mtu asijione kama alivyo, usijione jinsi ulivyo maskini ukaendelea kujiona hivi hivi na hapana. Hebu jione kwa jinsi ambavyo Mungu anakuona. Tukiangalia hata habari za Gideoni. Gideoni yeye alikuwa anajiona ni mnyonge. Alikuwa anajiona yeye ni masikini. Yaani mtoto yani wa chini kabisa, lakini Mungu alikuwa anamuona shujaa.
Alikuwa anamuona shujaa.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, wewe unayenisikiliza mahali hapo, yamkini umeitwa majina mengi ambayo ni mabaya. Yamkini watu wanakujua kwa majina, wameshakupa majina mengi ambayo hayafai, kwa sababu tu wanavyokuona, jinsi wanavyokuona, kwa historia uliyokuwa nayo, ulikuwa ni mwizi. Watoto wako labda historia zao walizonazo wana historia mbaya, kwa hiyo wamekupa majina mabaya. Lakini lipo jina jipya ambalo Mungu analo kwa ajili yako.
Kabisa kabisa.
Analo jina jipya, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu mkubwa, mfalme, fanya biashara mkubwa, pale tu utakapokubali. Usijione kama watu wanavyokuona. Hebu badilika.
Kabisa.
Jione kama Mungu anavyokuona. Maana Mungu anaona kichafu, anaona kisafi ndani ya kitu kichafu. Watu wanapokiona kichafu, yeye anaona kisafi.
Anaona kisafi.
Alimuona Paulo aliyekuwa mchafu akamwona msafi, akasema ni mtumishi wangu. Pastor Edina, wewe unasemaje? Endelea.
Unajua kitu ambacho kinanifurahisha? Ukisoma kitabu cha Samueli, huyu Daudi. Mungu anamwambia Samueli hatutakaa. Yaani hawatakaa bila Daudi kuja. Ina maana kama ni kikao hakitakaliwa bila Daudi kuja. Akamwambia hatutaketi, tuma watu wamlete, kwa kuwa hatutaketi. Yaani mpaka atakapokuja Daudi. Kumbe ukibadilishiwa jina, Pastor Irene, ama ndugu unayetusikiliza mahali hapo ulipo, kumbe Mungu akikubadilishia jina, unakuwa mpya.
Kabisa.
Amesema je, sitatenda jambo jipya? Kumbe akitenda jambo jipya kila kitu kinabadilika. Historia ya maisha yako inabadilika. Kumbe kuna hata kwenye kikao wanasema hatutaketi Pastor Irene mpaka awepo hapa.
Kabisa.
Hatutaketi mpaka Edina aweko hapa. Kwa sababu gani? Mungu amekuheshimisha. Na ndio maana Mungu alipomwambia Samueli, tumemzungumza huyo habari ya Samueli. Ni kama vile alivyosema mtumishi wa Mungu, alipofika mahali pale akasema hawa ndio wanaofaa hawa kwa sababu ni watu wazima. Lakini nisema kitu kimoja, kuna jambo ambalo unaweza ukapitia. Kuna kitu ambacho unaweza ukapita kwenye msukosuko mpaka kuonekana kwamba hufai katika familia. Yese alipomzaa Daudi alijua kama nimepata mchunga kondoo. Mtoto wa mwisho, akasema aka nitakafanya tukua akachunga kondoo. No.
Kabisa.
Kumbe huyu ni mchunga kondoo. Lakini Mungu anamuona kwamba ni mfalme katika taifa la Israeli. Yeye akaona kwamba ni kajitu kadogo dogo. Lakini tazama jinsi ambapo alikuwa kama vile Daudi, kama mtoto wa kutelekezwa. Yaani akatupwa, akakaa porini, kwa akaanza kushindana kule. Biblia inasema akaua dubu na simba. Kumbe Yese aliona kama vile amemtelekeza, ametupwa. Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya ufalme. Kwa ajili ya kazi yake. Alikuwa anamtengeneza, anamwandaa, anamshape.
Kabisa.
Kwa sababu ukienda kusoma Biblia, Daudi alipitia vitu vingi sana.
Kabisa.
Alipitia majaribu mengi sana. Kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye yuko mbele yake akimuongoza. Karibu Pastor Irene.
Asante. Ndugu msikilizaji wangu, unachotakiwa kujua ni kwamba jicho la Mungu linakuona tofauti na jinsi watu wanavyokuona.
Kuona.
Jicho la Mungu linakuona tofauti, si kama watu wanavyokuona. Jicho la Mungu linakuona. Wewe wenyewe unaweza kukuona hivi, lakini Mungu anaweza kukuona maskini, lakini Mungu akakuona tajiri. Kitu kingine ambacho unatakiwa kujua, haujaumbwa ili ufeli. Mungu hajakuumba ili wewe ufeli, ili uwe maisha ya chini, ili uwe kila mtu, uwe mtu wa kushindwa. Hapana.
Ndio.
Mungu amekuumba ili ushinde. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kujua, umeumbwa kufanya vitu vitokee. Sio kwamba vitu ufeli, umeumbwa kufanya vitu ili vitu vitokee. Na kitu kingine unatakiwa kujua, wewe sio kama hao watu wengine. Kwa hiyo ukifahamu hayo mambo, utajua kabisa kwamba mimi ninatazamwa na Mungu kwa jicho lingine. Afu kitu ambacho Mungu, tukiangalia kama kitabu cha Waamuzi, hebu angalia Waamuzi 16, 14, 6 mpaka 9.
Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi
Waamuzi Waamuzi 14 6
14, 6 mpaka 9.
mpaka 9. Biblia inasema kwa kitabu cha Waamuzi, Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, Naye akapasua kana kwamba anapasua mwanambuzi, wala hakuna kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Endelea mpaka 9.
Basi akatelemka kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza sana Samsoni. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga huyo wa simba, na tazama, nyuki wengi waliokuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Yaani kumbe kuna asali mle. Akatwaa asali mkononi mwake akaenda mbele huku akila. Alipokuwa akienda, akawafikiria babaye na mamaye, akawapa nao wakala, lakini hakuambia kuwa ameitwaa hiyo asali katika mzoga wa simba. Amen.
Amina. Hapa tunaona ni habari za Samsoni walipokuwa kwenda kuposa, walipokuwa na wazazi wake. Walipofika njiani walikutana na simba. Samsoni hapa anasema kwamba akamrarua yule simba.
Akamrarua simba.
Alipomrarua simba akaondoka. Alivyokwenda wakati wa kurudi, alipoangalia ule mzoga, aliona kuna nyuki wengi. Alivyoona nyuki wengi, alivyoangalia mle ndani, alikuta asali, akachukua ile asali akala. Kumbe katikati ya mzoga unaweza ukapata nini? Asali. Tunaona mzoga unanuka. Mzoga hakuna mtu anayetamani kuangalia.
Hata kidogo.
Kila anayepita huwa anafumba pua ili kwa sababu una harufu.
Harufu mbaya.
Tunaona asali huwa ni tamu na ni dawa.
Ni dawa.
Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe katika mzoga kunaweza kupatikana kitu kizuri Mtu anaweza akakudharau akakuona kama mzoga, akakuona kitu ambacho hakifai.
kabisa.
Wazazi wanaweza wakakuona kwamba hufai. Yaani ndugu, jamaa, marafiki wakaona ni mtu ambaye hufai kabisa. Kila anayepita ameshakuacha, wameshakutupa, kama jinsi ambavyo alivyokuwa anatoa mfano huyu baba alikuwa anatoa mfano nini hapa, shuhuda.
Ushuhuda.
Kwamba kila mtu alimkataa. Unaweza ukakataliwa na kila mtu Lakini umekataliwa kila mtu, lakini ndani ya kukataliwa kila mtu kumbe kuna jambo jema.
Kabisa. Kabisa.
Ndani ya mzoga kuna jambo jema.
Jema.
Usiangalie kwamba kila mtu amekukataa. Usiangalie kwamba hufai. Watu wanakuona kwamba hufai. Ule mzoga ulikuwa haufai, lakini ndani ya mzoga ilipatikana nini? Asali, ilipatikana kitu kizuri, kitu chema. Kwenye ndani ya mzoga tukiangalia ni kwamba hakunaga tumaini.
Alipo.
Mnakuwa umeoza, unatoa harufu.
Yaani huwezi kuona kitu kizuri. Kwa macho ya kawaida, hakuna uhai.
Hakuna uhai. Lakini haijalishi watu wanakuonaje. Haijalishi watu wanakuonaje kwa ajili ya ugonjwa wako ulionao. Ama labda umetenda dhambi sana, watu wanakudharau na huyu mtu sasa ana dhambi, amekuwa labda ni mzinzi sana, huyu mtu amekuwa ni mwizi sana. Biblia inasema yeye Kristo yeye anatupenda sisi, anampenda mtu mwenye nini? Anawapenda wenye dhambi, anaichukia dhambi, lakini wale wenye dhambi anafanya nini? Anawapenda. Anawapenda maana anajua katikati ya ile dhambi kinaweza katokea kitu kizuri. Katikati ya Sauli ambaye alikuwa hafai, walikuwa wanamkimbia wale wanafunzi, walikuwa wanaona hafai, alikuja akawa mtumishi wa Mungu mkubwa mzuri.
Mzuri kubwa.
Ndio maana Mungu alimpenda Sauli pamoja na dhambi yake, alimpenda. Yeye huwa anaichukia dhambi tu Mungu, lakini hamchukii mwenye dhambi. Anampenda maana anajua huyo mwenye dhambi anaweza kubadilika akawa mtu mzuri.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukabadilika, kama ni ugonjwa unaweza ukabadilika ukawa mzima. Mungu anaweza akakubadilisha. Mungu anaweza akakuponya. Kwa sababu Mungu anachoangalia yeye anaangalia uzima katikati ya ugonjwa. Wewe unakuta mgonjwa, yeye anakuita mzima. Kwa hiyo wewe usijione mgonjwa, hebu jione kama Mungu anavyokuona ili uweze maisha yako yaweze kubadilika.
Kabisa.
Karibu Pastor Edina.
Ni kweli kabisa, sisi wanadamu huwa ndivyo tulivyo. Hata ukichukua mtu labda kaka labda akampenda binti, akasema labda mfano labda alikuwa ni Bahmedi, mfano tule Bahmedi alikuwa ni mtu ambaye anauza pombe, watu watazungumza sana. Kwa sababu gani? Sisi wanadamu tunaangalia mwili, hatuangalii ndani ya mioyo yetu, tunaangalia nje. Hatujui kwamba mtu ni ndani sio nje. Kwa sababu mtu tunapomwangalia kwa nje ndivyo tunavyomjaji, kwa sababu ndivyo alivyo. Kwa hiyo tunapomjaji jinsi alivyo huwa tumwazii mazuri hata siku moja. Lakini tumezungumzia habari ya mzoga. Kwenye mzoga lazima kunapatikana kitu kizuri, kitu chema, tutakipata, ila tu tukiwa na jicho la rohoni, Pastor Irene.
Kabisa.
Mara nyingi sana tunatumia sisi macho kawaida, na ndio maana tunaona watu ni wabaya.
Kabisa.
Tunamwona mtu ni mbaya, tunawazia watu mabaya kwamba huyu ni mlevi, kwamba huyu atakuja kufia kwenye pombe siku zote, kwamba huyu mtu kwa sababu ndivyo, kwa sababu ya ubinadamu.
Ndivyo tunavyotabiri.
Lakini tunaangalia tulivyotolea mfano kwamba huyu mtu alikuwa ni jambazi, yaani siku moja akiiba huyu, hey, ndio siku yake ya mwisho atakuja kuuawa. Hatuoni mbele kwamba huyu mtu, kwa nini usema kwamba mtumishi wa Mungu? Na ndio maana tunapokuwa tunaishi na watu nyumbani, hata kama unaishi na mmeo, wewe ambaye unanisikiza wakati kama huu, hata kama unaishi na mume wako ni mlevi ama unaishi na mke wako ni mlevi, usimwambie kwamba wewe ni mlevi. Wewe mwite tu wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu maneno yanabadilisha mtu, maneno yanaumba. Hebu angalia kwa namna nyingine, tumeona kwamba Mungu, tuone kama jinsi Mungu anavyoona. Maana ndani ya kitu kibaya tumeona alikuwa ni mzoga. Hakuna mtu ambaye anatamani mzoga siku zote. Mzoga ni kitu kibaya sana, ni kitu ambacho kinanuka, kinatoa harufu.
Kitu kimekataliwa.
Lakini ndani ya mzoga kunapatikana kitu chema, kuna uzuri, kuna kitu ambacho wewe mwenyewe hebu ukipewa asali hapo utaikataa kweli asali? Utakula asali.
Hapana, huwezi kukataa. Ni tamu.
Na ndio maana hata nani huyu Samsoni hakumwambia baba yake na mama yake kwamba bwana mimi niliua simba, nilikuwa ndani ya mzoga nimepata asali.
Na ndani ya mzoga nimepata asali.
Mimi mwangeza wewe. Lakini kwa sababu gani alifanya kwa akili? Kwa sababu hakuna mtu anayekataa kitu kitamu. Hakuna mtu anayekataa kitu kizuri. Aliona kwamba hii asali nikimpelekea baba yangu na mama yangu hakika watakula. Kwa ndivyo ilivyo hata ambao unanisikiliza, kama umechoka, umekata tamaa, unajiona kwamba hufai tena, lakini yuko Mungu ambaye ameandaa, amekuwa sema kwamba yeye anaangalia mwanzo tangu mwisho, tangu mwanzo. Kwa Mungu anakujua, Mungu anakuelewa, Ila tu ni wewe mwenyewe kurudi, kama vile ambapo Samson nani huyu Paulo, Sauli akalia akasema, hapana, kama mimi Mungu ameweza kusema na mimi, it means kwamba Mungu ananipenda.
Akakubali.
Akakubali. Akasema hapana, nimekubali. Akainama akaomba siku tatu hakula wala hakunywa. Ndipo mtumishi wa Mungu alivyosema. Kwa lipo neno katika huduma ya IRCT, yuko Mungu ambaye anafungua watu, yuko Mungu ambaye anaponya. Tumesema Mungu unajua hachagui magonjwa kwamba nitakuponya ugonjwa gani. Na ndio maana yule kaka amesema yote yeye anaponya.
Chague. Anasema yote.
Ukisikiza ushuhuda huyu kaka ambaye tumetoka kumsikiliza sasa hivi, ni mtu ambaye kwa kweli ukisikiza ushuhuda wake unalia kama jinsi alikuwa analia, kwa sababu ilikuwa ni hali ngumu sana Pastor Irene.
Kabisa.
Amepitia mateso makali sana. Lakini ukiendelea kusikiza ushuhuda, huyo mtu ana faraja, ana amani, ana furaha.
Kabisa, anafurahi. Kabisa. Kabisa.
Kwa nini? Amempata Yesu. Haleluya. Karibu Pastor Irene.
Asante. Naendelea kuambia kwamba ukimwamini huyu Yesu, mwisho wako utakuwa mzuri.
Ndiyo. Amen.
Atabadilisha mwisho, kwa sababu wewe utaona kama jinsi ambavyo Mungu anaona. Hata kama unapitia mateso sasa, lakini utaona mwisho, utaona mwisho wako ulio mzuri. Utaona uzima. Maana unapomwamini Yesu, yeye anataka uone uzima, hataki uone ugonjwa ulionao sasa. Unapomwamini Yesu, hataki uone tabia za mwanao alizonazo. Anataka uone jinsi mwanao alivyobadilishwa akawa mtu mzuri. Uone uzuri wa mwanao mbele yako. Ndicho ambacho Mungu anachotaka uone. Anataka uone uzuri. Kama ni mume ambaye anasumbua, ni kama unavyosema ni mlevi, anataka uone mume bora, mume ambaye ni mtumishi wa Mungu. Ndicho Mungu anataka wewe ubadilike na uone kama yeye anavyotaka, anavyoona kitu kizuri ndani ya kibaya, anavyoona asali ndani ya mzoga.
Kabisa.
Kwa hiyo hata kama ni mzoga unanuka, hata kama mtoto wako ana tabia ambayo haieleweki, au ni wewe tabia yako haieleweki, hebu jione katika uzuri.
Yes.
Ujione sasa ninaweza kubadilika. Mungu anaweza akanibadilisha. Wale waliokuwa wananiita kahaba, waliokuwa wananiita mwizi, wale waliokuwa wananiita binti ambaye hafai mitaani, nimekataliwa, kila anayeniona anasema huyu asiingie ndani kwetu, huyu usitembee na huyu.
Ndiyo.
Ukitembea na binti wa fulani anaambia usitembee na binti wa nyumba fulani, yule binti ameshindikana. Leo hii waje waone, wakuone kwamba wewe jione kwanza, wewe unatakiwa ujione wewe kwanza. Ujione katika upya, ujione katika Mungu amekubadilisha, ujione katika uzuri ili Mungu aweze kukubadilisha. Kwa sababu Mungu anaangalia ule mwisho wako, anaangalia ule mwisho wako kabla ule, haangalii mwanzo, haangalii ule ubaya wako, na wewe uone ule uzuri wako ili uweze kubadilika kabisa.
Kabisa kabisa. Unajua inanifurahisha sana tukimwangalia huyo Gideoni ambaye umemzungumzia kutoka kitabu cha Waamuzi.
Karibu Pastor Elena.
Gideoni, Biblia inasema kwamba alikuwa anajua ni mpepetangano. Yaani anajiona hafai tena. Hakujua kama Mungu anamuona tofauti na jinsi anavyojiona. Kama ulisema kama Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Anajiona ni mpepetangano, Lakini Mungu anamuona yeye ni mfalme katika taifa La Israeli. Kwa hiyo Mungu anamwona mfalme, lakini yeye anajiona ni mpepeta ngano. Ndipo watu wengi, Pastor Irene, tunavyojiona.
Kabisa.
Kwamba mimi ni wa hivi hivi tu. Kwani mimi nitaolewa? Mimi ni wa hivi hivi tu. Kwani mimi nitazaa? Mimi yani unajua kwetu tuna mambo mengi kwanza kuzizungumzia historia. Oh, mimi yani sitazaa. Najua kwamba tunapitiaga sana wakati mgumu, sisi hatuolewagi, sisi hatupatagi kazi, sisi ni wa hivi hivi. Kwa tunajitamkia mambo mengi kama Gideoni ambavyo alikuwa anajitamkia.
Kama Gideoni
Alikuwa yani hajielewi. Akajificha. Biblia inasema kwamba alijificha. Alikuwa anajificha ajue kama malaika anamuona. Kwa sababu
anajificha asije kakutwa na wale watu waliokuwa wanataka kumtafuta Midiani.
Midiani. Kwa akajificha ili ajificha pepete ngano yake ili wasimuone, kwa sababu alikuwa kila kifanya wananyang'anywa. Mazao zilikuwa wananyang'anywa. Lakini malaika pamoja kwamba alijificha, malaika akasema naye. Kwa sababu gani? Mungu mawazo yake anayotuwazia ni mawazo ya amani. Mungu anatuwazia mambo makuu. Kwa sababu yeye anavyotuwazia ni mambo ya, yani kila ambacho tunacho ndicho Mungu ataka kifichue ili akiinue kipate kuonekana katika watu. Ila sasa sisi tumejishusha wenyewe, tumejidharau wenyewe. Lakini usiku wa leo tunakuambia kwamba usikate tamaa.
Kabisa.
Usiogope. Kwa sababu Mungu yupo, Mungu anayeweza kubadilisha historia ya maisha yako na ukawa mtu mwingine. Sauli alibadilisha historia ya maisha yake na akawa aitwa Paulo. Biblia inasema akaitwa chombo teule cha Bwana. Unaona? Kwa hiyo unapokata tamaa ndicho ambacho ufike kwenye hatima yako. Lakini unapoamka kwamba mimi, unajiona wewe kama nani? Jinsi ambavyo unavyojiona wewe ndivyo ulivyo. Amka na Mungu atakutetea. Karibu Pastor Irene.
Asante. Msikilizaji wangu, kama jinsi ambavyo tumeona ya kwamba hawa watu walivyokuwa wanajiona hawafai, lakini Mungu alikuwa anaona tofauti. Leo Mungu akasema kama alivyosema na Gideoni, kama alivyomtokea Gideoni, akamwambia ewe shujaa. Leo hii unanisikiliza, Mungu anakuona wewe kama shujaa, anakuita kama shujaa, anakuita kama mfalme.
Kabisa.
Wewe unayejiona maskini, wewe unayejiona mgonjwa huwezi, Mungu anakuita leo wakati huu, anakuita, anakuambia wewe ni mzima. Gideoni alikubali, akatii, ndio maana alibadilika akawa shujaa.
Kabisa.
Na wewe unatakiwa sasa ukubali kwamba wewe ni shujaa, usiendelee kujiita tena maskini.
Akashujaa. Kabisa.
Usiendelee kujiita tena kwamba wewe ni mtu duni. Usiendelee kujiita tena wewe ni mgonjwa, hata kama ni ugonjwa ambao umeshaitwa jina kwamba wewe ni mwathirika, usijiite tena mwathirika. Hebu jione kwamba wewe ni mzima kama jinsi ambavyo Mungu anavyokuona. Hebu badili, yani wewe unatakiwa ubadilike mwenyewe. Gideoni alikubali akabadilika. Maana aliitwa akasema, "He, mimi ni shujaa. Mbona mimi kwetu ni maskini? Mbona mimi kwetu tuko hivi?" Lakini baadaye alikubali. Na wewe hutakiwi tena kuangalia historia ya nyuma kwamba ulikuwa hivi, wewe ni mgonjwa. Usiangalie historia yako umetokea wapi. Unatakiwa kuangalia ni kumwangalia Mungu.
Kabisa.
Weka tumaini lako kwa Mungu. Ukiweka tumaini lako kwa Mungu ndio unaweza ukabadilishwa, kama jinsi ambavyo Paulo alivyoitwa na Yesu. Akaitwa, alivyoitwa akaliweka tumaini lake kwa Mungu, akaanza kuomba. Nawe anza sasa kumwamini Mungu na kujiona katika hali nyingine, na kujiona katika utukufu mkubwa, na kujiona katika utajiri mkubwa, na kujiona katika mambo makubwa, ili Mungu aweze kukusaidia.
Anza kuomba.
Usipobadilika hutaweza kusaidiwa.
Kabisa.
Gideoni angeamua kukaa pale pale asingesaidika.
Asingesaidia.
Sauli angeamua kukaa pale pale asikubali, asingesaidika. Lakini wewe hutaki kukaa hapo hapo, ni kubadilika wewe, kubadilisha jinsi ambavyo unavyoona, mtazamo wako ubadilishe sasa. Unatakiwa ubadilishe, umtumainie Mungu, ujue kwamba jinsi ambavyo Mungu anavyoniona na wewe ujione hivyo hivyo, ujione katika uzima, ili Mungu akusaidie.
Tena katika uzima. Amina.
Karibu Pastor Edina.
Unajua kuna vitu vingi tumevizungumza mahali hapa. Ukijiona katika udhaifu utakuwa dhaifu.
Kabisa.
Ukijiona katika uzima utakuwa mzima. Ukijiona katika utajiri utakuwa ni tajiri.
Kabisa.
The way jinsi ambavyo tunavyojiona sisi wenyewe. Lakini tutakuwa tuamke, kwamba mimi sasa kama najiona mimi ni tajiri, ina maana kwamba nisikae kugandamizwa mahali pale. Natakiwa kunyanyuka.
Kabisa.
Kwa sababu kuna Biblia inasema aonavyo mtu ndivyo alivyo.
Alivyo.
Lakini kama ninaona utajiri ndani yangu, natakiwa kuamka.
Kabisa.
Haijalishi kwamba ninaanzia yaani kitu gani, Lakini kama najiona katika hali ya uduni, nitabaki pale pale jinsi nilivyo.
Kabisa.
Kama ulivyosema Gideon angebaki pale, asinge, yani ina maana asingekuwa shujaa tena.
Angebaki kwenye mgandamizo wa pale pale kuogopa Wamidiani ambao walikuwa mbele yake. Sauli alipokutana na Mungu asiyekubali kutubu na kunyenyekea. Hasa Mungu nimekubali, maana alimwambia unaniuzi. Inawezekana wewe umemuuzi sana Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo umemkosea Mungu kwa namna mbalimbali. Lakini bado Mungu anakuhitaji. Bado Mungu anakutaka kwa sababu ana kazi na wewe. Unachokuwa ni kusimama sasa, uamini kwamba kwa sababu Mungu kuna kitu ambacho amewekeza ndani yangu, ni wewe kusimama ili kile kitu kikapate kutokea na kiweze kuleta matokeo. Paulo asingefanya hivyo, ina maana kwamba ile Mungu ndio, kuna wakati Mungu akakuacha uende sehemu paserini. Alimwacha pamoja kwamba aliandikiwa barua, akaandikiwa barua kama nenda ukaue. Lakini Mungu akamwangalia akasema, wewe unijui. Nitakutana na wewe huko unakokwenda. Kwa sababu wakati wa Bwana ulikuwa umeshafanyaje? Umefika. Wakati wa kubadilishiwa jina ulikuwa umeshafika. Ndivyo ulivyo hata wakati huu sasa hivi tunavyozungumza. Kuna wakati wako umefika sasa wa kubadilisha historia ya maisha yako ili uanze kwenda katika sehemu nyingine. Inatakiwa kuamka. Kukatae kudidimizwa, kataa kugandamizwa, kataa dhoruba, kwamba mimi nakubali sasa kumtumikia Mungu. Napenda sana ushuhuda huu kaka. Akasema shangazi yake akampa Biblia. Kwa sababu alijua kwamba hii Biblia hii ndio imebeba utajiri, imebeba uzima, imebeba mafanikio, imebeba utele, imebeba mema. Alijua kabisa hii Biblia imebeba kila kitu. Na ndio maana aliweza kumpa nini Biblia. Hata jinsi unavyosikiliza wakati kama huu, kama jicho la Mungu linaona kichafu, tumuone Mungu kama anavyoona. Tuone kitu kizuri ili tuweze kupata mafanikio. Karibu Pastor Irene.
Asante. Ninachopenda kumwambia msikilizaji wangu ni kwamba kama jinsi ambavyo Anania alivyotumwa kwenda kumweleza Paulo yampasayo kufanya, ndivyo ambavyo sisi kama watumishi wa Mungu siku ya kesho Jumapili, Mungu ameandaa watumishi wake pale kanisani.
Yeah. Jesus. Urabashakata. Kabisa.
Kuna mtumishi wa Mungu Pastor Josephat yuko pale, atakwenda kumsaidia mtu yoyote ambaye ana shida, ni mgonjwa, ambaye amekata tamaa, ana shida namna yoyote ile.
Kabisa.
Tunakualika uje siku ya kesho, uelezo ya kupasayo kufanya ili uweze kutoka, ili uweze kujiona katika utukufu mkubwa sana.
Kujiona katika Mungu.
Utapata mafundisho mazuri, utaombewa. Wewe ambaye una shida, ambaye huna watoto, wewe ambaye watoto wako wana changamoto kubwa pale, kuna mambo makubwa Mungu anayafanya mahali pale. Kwa hiyo tunakualika uje mahali pale ili kwamba uelezo ya kupasayo kufanya ili uweze kuinuka ukajione katika utukufu mkubwa. Paulo alikubali, akaelezwa mpasayo kufanya, akafanya yale ambayo Mungu anataka afanye. Ndio maana aliitwa Mtume Paulo. Angeendelea kuitwa Sauli kama asingekubali. Kwa hiyo kama utaendelea kukaa chini na kulia, utaendelea kulia siku zote.
Kabisa.
Amka sasa, inuka, jipe moyo. Siku ya kesho, siku ya Jumapili kuanzia saa 3 tunakualika, tuko pale kanisani.
Tuko hapo.
Njoo mahali pale, uje ujifunze, uje uombewe ili utoe katika hali ulionayo. Maana Mungu amewaandaa watumishi wake mahali pale kama alivyomwandaa Anania kumsaidia Sauli.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo Mungu amewaandaa wale watumishi ili kuweza kukusaidia wewe. Wako mahali pale kukusaidia wewe utoe katika hiyo hali inayokusumbua, utoe katika hiyo mateso yanayokutesa. Mwana wa Mungu, tunakualika njoo, usikate tamaa.
Kabisa.
Usione kwamba labda unadanganyika, njoo uone. Anasema njoo, onjeni muone kwamba Bwana ni mwema.
Mwema.
Njoo uonje uone jinsi ambavyo watu wengine wanavyotendewa. Tunaona, tunasikia shuhuda nyingi. Kuna wengine walikuwa hawana nywele, walikuwa wameshakata tamaa.
Nyingi sana.
Walikuwa hawana nywele, walinyolewa, nywele zikawa zimeisha, lakini Mungu aliwarejeshea zile nywele zao.
Kabisa.
Kuna watu wengi walikuwa na matatizo mbalimbali, wamekuja mahali pale, wamepata kuhudumiwa. Kwa hiyo na wewe tunakualika, usikate tamaa, hebu jione kama Mungu anavyokuona, uje mahali pale ili uweze kupanda katika utukufu mwingine. Uweze ukaenda katika utukufu mwingine. Kwa hiyo mwana wa Mungu usikose.
Sawa. Tuzidi kuwasisitiza tu kwamba kesho kuna ibada. Ni saa 3 naanza. Tuko mahali hapo na baba yetu ambaye unamsikia Pastor Madaraka yuko mapale kwa ajili ya kufungua wewe ambaye umefungwa. Si Jumapili tu, tuna ibada Jumatano. Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 tuko mahali pale. Na Ijumaa tuko mahali hapo kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Kuna watu wengine wanakuja siku za Ijumaa na wanapokea uponyaji wao. Tukaanza kushuhudia hapa ni shuhuda nyingi sana. Sema tu kwamba muda hautoshi, lakini watu wamefunguliwa, watu wamewekwa huru kwa sababu yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu anayefungua. Usikose, ni siku njema kabisa. Ni kesho siku ya Jumapili saa 3 na Mungu atakubariki. Usikose unaposikia sauti hii. Karibu Pastor Irene unapoenda kuomba kwa ajili ya wasikilizaji wetu.
Amina. Asante. Naendelea kuambia kwamba unaweza ukatokea asali ndani ya mzoga.
Amina.
Njoo uone jinsi ambavyo asali inavyotoka ndani ya mzoga.
Mzoga.
Aje Usiache kuja, njoo uone. Uje uone jinsi ambavyo asali inatoka kwenye mzoga.
Nzuri.
Karibu sana siku ya kesho saa 3 tunapoanza ibada yetu, ili Mungu aje akusaidie. Basi nitaomba kwa ajili yako. Ngoja tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie milele, ninakutukuza Jehova, nasema asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye ananisikiliza. Tazama Mungu, yamkini anapitia katika hali ngumu, yamkini anapitia katika mateso, amekwisha kata tamaa. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba kwa ajili yake. Mtu huyu ambaye anapitia katika hali ngumu, anapitia katika magonjwa, anapitia katika kukata tamaa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Mungu kamsaidie, maana we Mungu umesema tukuite, nawe utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Ninakuita kwa ajili ya mama huyu, ninakuita kwa ajili ya binti huyu anayepitia mateso, mwenye kuumwa, mwenye ugonjwa. Bwana Yesu kamponye, maana umesema ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na hoteli.
Yes.
Na achilia uzima kwa huyu aliye mgonjwa.
Yes.
Baba, kwa yule ambaye hana mtoto, ninaomba ukawape mtoto, maana umesema hakutakuwako mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Ndiyo Bwana.
Baba, achilia mtoto kwa ajili yake, maana wewe Mungu ndiye unayetoa watoto kwa ajili yetu. Huyo ambaye watoto wake wameharibika, Baba, umesema katika neno lako ya kwamba wewe Mungu utawafundisha watoto wetu. Baba, wasaidie watoto hao, ukawafundishe na kuwaonyesha njia ambayo Mungu wataiendea Bwana. Baba, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu anayenisikiliza. Na achilia damu ya Yesu juu yake Bwana.
Yes.
Damu ya Yesu inenayo mema, ikanene mema kwa ajili ya maisha yake, ikanene mema kwa ajili ya familia yake, ikanene mema kwa ajili ya mke wake, ikanene mema kwa ajili ya mume wake, ikanene mema kwa ajili ya kila alicho nacho, kwa ajili ya uchumi alionao.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bwana Yesu, asante kwa sababu utakwenda kumsaidia mama huyu, utakwenda kumsaidia kijana huyo, utamsaidia mtoto huyo katika jina la Yesu.
Yes, Jesus. Yes, Lord.
Amen.